Inakuwaje mtu ana hela, ana magari, ana manyumba, lakini anamfuata mtu ambaye yupo kwenye kijumba ambacho hakieleweki? Anaenda kwa mganga ambaye hata kula kwenyewe hali vizuri, havai vizuri, anavaa nguo mara imekaje sijui, kijumba chenyewe ni cha ajabu, lakini ndo mtu mwenye gari anapaki nje, gari ya maana hapo, anamfuata huyu jamaa kwa sababu huyu jamaa ni mtaalamu wa ulimwengu wa roho unaoongoza ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo jamaa anarukaruka na irizi ya mtu ambaye hana nyumba, lakini ni mtaalamu wa ulimwengu wa roho. Whoever that you are seen that is big in the physical,
Yoyote unayemwona mkubwa katika ulimwengu wa damu na nyama,
yote ambaye ana nyadhifa kubwa katika ulimwengu wa damu na nyama, it's either they are masters of this realm
inaweza ikawa ni bwana katika ulimwengu huu,
or they have people who are masters of that realm
au wana watu ambao ni mabwana katika ulimwengu wa roho
that they are backing them.
ambao wanawatia nguvu wao.
And funny enough, cha ajabu, kuna level zikifika, hata kama hauna Mungu, hata kama hauamini mambo ya kiroho, kuna level inafika, usipochagua upande watakuchagulia. Nothing happens by itself.
Hakuna chochote kinachotokea chenyewe.
Ukitaka kuamini, anza kukua, uanze kufanikiwa, watakuja, kwa sababu there are levels
Kuna viwango katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual realm. I do not want us to be victims.
Sitaki sisi tuwe wahanga, nataka sisi tuwe washindi,
I want us to be victors. Not by words, but by actions.
sio kwa maneno bali kwa matendo,
Because when they come
kwa sababu wanapokuja
and vet you na kukuangalia, kukukagua, hakika wafahamu huyu mtu ni wa rohoni. Nothing happens coincidentally.
hakuna kinachotokea bahati mbaya.
Everything is programmed.
Kila kitu kimepangwa, kila kitu.
Everything. I repeat myself, everything.
Narudia, kila kitu.
Do not be taken by surprise.
Usiwe mtu wa kubebwa na mambo yanayotokea ghafla.
Know them before they happen.
Yajue kabla hayajatokea.
How will you know them?
Wewe utayajuaje?
Understand the spiritual realm.
Elewa ulimwengu wa roho.
I repeat myself.
Narudia,
Understand the spiritual realm.
elewa ulimwengu wa roho.
In this year of standing in our position,
Katika mwaka huu wa kusimama kwenye nafasi zetu,
it is not just standing in the road like this. No.
sio kusimama tu kwenye barabara kama hivi,
It is understanding your position in the spiritual realm.
ni kuielewa nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
Your understanding in the spiritual realm
Uelewa wako katika ulimwengu wa roho
will enable you to dominate in this physical.
utakusababisha wewe kutawala au kumiliki katika ulimwengu huu.
The higher you go in the spiritual realm,
Kwa kadri unavyoenda juu zaidi katika ulimwengu wa roho,
that's how big you will become in this physical.
hivyo ndivyo utakavyokuwa mkubwa katika ulimwengu wa damu na nyama.
And the vice versa is true.
Na kinyume chake ndo hivyo.
Wafanyabiashara, wafanyakazi, wanasiasa, sijui nani, wanamfuata kajamaa kapo kwenye kakijumba tu. Akiwaambia hamna kwenda kazini leo, hawaendi. Haendi. Anambia leo ukitoka kuna radi itakuua. Haendi kweli. Lakini mtu anempa hiyo taarifa yupo kwenye kakibanda na hajasoma.
Elimu yako, una masters yako, una PhD yako, hiyo haihusu. Kinachohusu unafahamu ulimwengu wa roho, haufahamu. Watakuendesha tu. Nataka nikwambie leo, elimu yako ya shule sio issue, japokuwa ina umuhimu, lakini ukifahamu elimu ya ulimwengu wa roho, wote ambao unaowaona katika damu na nyama wataitika kwako. Wataitika kwako. Kama Biblia inasema wewe ukimpenda Mungu ukamwelewa Mungu atakupatanisha na hao maadui. Wewe usisumbuke na maadui kuwapendezesha, wewe mpendeze Mungu, maadui wanakaa sawa. Kuna level inafika hupigi adui, adui anatishwa kwako. Sio kama mnanielewa? Yaani inafika hatua adui ambaye anakusaka yeye ndo anakuwa wa kwanza kukutangazia bana yule msimfuate. Si wachawi wanajuaga kuloga, wanasema bana sikilizeni, logeni wote huu mji, wale usiloge. Ni adui yako, lakini ndio anayekusaidia kuwatangazia maadui wenzako. Bwana tunaloga, lakini kuna watu sio wa kuloga. Wewe unafikiri mchawi hajui wapi pa kutokwenda? Anajua ile ngoma pale, sio? Kuna level inafika ukifahamu ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, raha sana. Wewe unafikiri kipindi cha Elisha wamepanga kule mipango yao kuja kila siku wanapanga mipango, wanasema kuna mtu ambaye ni muhuni huku anavujisha hizi siri zetu. Jamaa akasema sikiza, hamna muhuni. Kuna jamaa mmoja anaitwa Elisha. Huyo jamaa tukipanga michakato yetu yote anasikia kama yuko kwenye kikao na sisi. Yaani ni hivi, mpange kokote kikao, jamaa anasikia. Kuna utaalamu katika ulimwengu wa roho. Hata kama mkiwa wapi, nasikia yote. Alafu jamaa anafanya michakato kabla ya nyinyi hamjamaliza. Wakasema ngoja tumtime, wakaja ghafla ghafla, wakazunguka ile eneo lake pale. Leo tunamuua huyu mhusika ambaye ni kimbele mbele huyu. Wakazunguka pale. Cha! Gehazi anatoka nje asema, Bwana wangu, tumezungukwa, tumezungukwa. Nakufa. Elisha piga. Unaongea nini kijana? Kuna nini hapa? Tumezungukwa mafarasi na nini? Watu wamekaa Akaambia Mungu, hebu mfungue kikuu kijana macho, maana anaendeshwa na mazingira. Akaambia hebu mfungue macho. Alipofunguliwa macho, alipoona kitu ambacho hatukielewi katika ulimwengu wa roho, wapo wengi kuliko wanadamu halisi. Mtu atasema mtumishi kivipi, si ndio? Inakuwaje mtu mmoja anaweza kukaa na mapepo zaidi ya 4, 5, 6, 10, 10,000? Inakuwaje? Wako wengi huko kuliko sisi. Wakakusanyika eti wanadamu eti wako wengi je. Elisha akaambia Bwana, hebu mfungue macho huyu kijana. Ninahisi alipofunguliwa macho alitoa beseni kufua kabisa nje. Njoeni sasa. Macho naona ni sasa hivi njoeni yani. Unajua ukishafahamu mambo ya rohoni, hata kama umepigwa tukio unacheka, haulii. Unajua mmejichanganya. Mmeniibia mimi. Mnanisingizia mimi, mmejichanganya. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu unajua ulimwengu wa roho unapofanya kazi. Maana yake tukianza kuelewa ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, tutaepuka kulialia bila sababu. Na ili uweze kuishi katika maisha haya ya ulimwengu wa roho, the only way out
Njia pekee
is surrender
ni kujisalimisha kwa Mungu.
to God. We don't walk by might.
Hatuenendi kwa akili zetu.
Not by our strength,
Sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho.
but by the Spirit. Because the spiritual realm governs the physical realm.
Kwa sababu ulimwengu wa roho unaongoza ulimwengu wa damu na nyama.
Are we together?
Tuko sawa?
Sasa ukiangalia katika maisha haya ambayo tunayo, umeshawahi kukutana na mtu ambaye haogopi mtu? Wewe unaona watu wengi ambao wamevaa irizi, anapita sema ambao ni ngumu, wewe usiende, ambaye haina shida. Mimi kuna mtu mmoja kijijini tulipewa historia yake, alikuwa ni kachawi maalum. Unajua wachawi vijana walikuwa wampeni, maana alikuwa anawanyonga sana, yani alikuwa anauaua sana ndugu pale. Wakamfuma vijana hiyo siku, akasema leo tunakuua. Au walipiga yule mzee, walipiga piga na mapanga, kama sikiza mimi sifi. Yaani nyinyi hapa mtateseka, sifi. Watu wa rohoni hao. Akasema sifi, yani yeye piga unapopiga. Piga jiwe ya uso, ambaye piga tena. Mnajisumbua. Piga bapa, piga nini? Amna. Walikaa masaa pale, jamaa waambia bana mzee, basi tuambie basi unakufaje? Wewe piga, kwa sababu mtu anapigwa panga ya shingo inadunda tu. Piga inadunda tu. Amemaliza akamwambia kwa sababu hamnitaki wote basi haina shida. Nenda pale nyumbani kwangu. Kwenye paa lake sijui kuna nini pale, akamwambia chomoa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha ngapi? Chomoa. Kwa sababu huwa yupo kwenye paa la mtu. Hivi mambo ya rohoni. Lakini wewe na mimi ni zaidi ya hawa. Yaani ni zaidi ya hawa. Yaani hao wanaiga tu, yaani the Bible says the darkness is just the counterfeit of the true.
Biblia inasema ulimwengu wa giza unaiga au unakopi katika ulimwengu wa nuru.
Yaani wewe nguvu ambao unaona mimi tukielewa. Mimi na swali najiulizaga, inakuwaje mchawi anakuja chumbani kwako, anakubeba, anaenda kukulimisha, akili yako haikumbuki, unaenda unalima eneo kubwa tu, baada ya kulima unarudishwa tena pale pale. Pale kwenu kuna mchanga, lakini ulipotoka kuna tope. Huku kwenu ni pakavu, umeenda kulimishwa sehemu yenye mvua. Unanielewa? Unarudi na ushahidi kwamba kweli ulitoka matope. Yaani kuna, unajua, ngoja nikwambie, watu hawajuagi tu. Hawa wachawi wanadai wajibu tu kutuambia kwamba sikiza, mkijielewa. Maana kama wangekuwa kweli hawataki sisi tufahamu ulimwengu wa roho kwamba una nguvu kuliko huu wa damu na nyama, wangekuwa wanatuosha. Si ndio? Wangekuwa wanawaosha wanaowachukua. Yaani amekuta msafi mtu ameoga kabla hajalala. Sasa unajua kuna watu wanapeleka kuoga kabla hajalala, amepaka mafuta, analala. Haya hapa mambo ni bamba. Alafu wanambeba, wanaenda kumlimisha, alafu hata hawamuogeshi. Wanakwambia ukijitambua. Yaani wanakuachia ushahidi kwamba sikiza, tulikutoa, tulikuchukua, wewe si mbishi. Hamna, wacha hamna kitu. Haya, kuna ushahidi wa tope, mtumishi umetoka wapi? Nje kwako kuna paving, tope umetoa wapi mheshimiwa? Usiku huu umeenda wapi? Kama wana uwezo wa kumchukua mtu kwenye nyumba yake, wakamchukua, wakampeleka Mtwara, wakampeleka huko walikompeleka, wakamlimisha, akapalilia mashamba. Unaambiwa ile nyungo wanaopaa nayo inaingia watu 30 pale na zaidi.
Nyungo, wewe unaona nyungo tu, ile sio nyungo mtumishi. Ule ni usafiri wa ulimwengu wa roho. Wakaambia ingia wa kwanza, wa pili, yani mnabebwa mnaweka kwenye nyungo. Bebwa nyungo, bebwa nyungo. Shh. Hawa ni wafanyakazi wangu wa kwenda wapi? Kupalilia. Angalia wale hapo unapigishwa kwata. Alafu wanakuuliza na ushahidi kwamba tulikutoa outing. Tulikutoa outing, lakini outing hii ni ya kazi. Alafu wewe Mkristo unasikia eti kuna mimi sijui kama mnaweza mkanielewa, lakini hii inawekea chachu. Maanake una uwezo wa mtu unasikia kama kuna ajali imepangwa labda. Unajua tena Ibilisi amepanga ajali ya watu fulani na watu wako wapendwa wako kwenye hiyo gari. Maanake una uwezo wa kukaa hapa ukaona kwenye maono wapi kuna ajali inataka kutokea. Ili watu wasikushangae, unaongeza tu chooni hapo, unafunga mlango, unapotea, unawafuata kule, unachukua watu wako ambao ilibidi wapate ajali, unapotea nao. Kwisha. Basi naenda lakini watu wako hawapo. Au hii tuiache, si ndio? Kama wana uwezo wa kuchukua wengine, maana yake hata sisi tuna uwezo wa kuchukua wa kwetu. Kama wana uwezo wa kuingia katika nyumba ya mtu, maana yake wakapita kwenye ukuta, wakachukua mtu, yani mtu ambaye kabisa na damu na nyama, wakapotea naye. Wakaenda huko, wakatokea naye kwenye hiyo huko kwingine, wakamlimisha, wakamaliza, wakamchukua, wakamrejesha pale pale. Maana yake walimyeyusha, yani walimchukua wakapotea naye, wakapita kwenye huo, yani maana yake walipotea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wakaingia kwenye ulimwengu wa roho, wakatokea tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Alafu sisi tupo tu tunakenua kenua tu, hi hi. Unaridhika tu. Ah, mtumishi nimekemea mapepo. Nimekemea. Nimekemea. Wameondoka. Alafu kuna mtoto mdogo tu wa miaka 7 8 anapotea na watu. Mwanao wa A B B C C, si ndio? Anapotea na mtu. Wewe ni mkongwe kwenye utumishi, ni mkongwe. Mimi ni mkongwe, tuheshimiane. Kazi yako tu ni kujisifu, nimefunga sana. Imekupa mafaida gani? Tusiridhike utumishi ambao hauna matokeo. Tusiridhike na kupewa sifa kwamba mtumishi, unaombaga sana. Mtumishi unafunga sana. Ukihubiri hakuna kama wewe. Una manufaa gani katika sehemu ambayo upo? Sio kama kuna mtu ananielewa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ukifahamu kwamba ulimwengu wa roho unatamalaki au una control ulimwengu wa damu na nyama, alafu wewe mwenyewe ni mhanga wa kila siku, kila kitu kikitokea, hey, hey, nini kimetokea? Ha, kuna ajali, hey, kuna kile, hu. Wewe kila kitu chako hufahamu, kila kitu kwako ni kipya. Mwanao ghafla umesikia amevunjika mguu, hey, amevunjika mguu. Jamani, ilikuwaje? Hata taarifa hukupewa. Lakini ulimwengu wa roho ndio unaanza taarifa, alafu ndio inafuata kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Maana taarifa wakati inaanzia kule, wewe haukuwepo. Si kama kuna mtu ananielewa. Mtu unasema nimeamka na homa ya usiku. Homa ya usiku. Wakati homa inaanza inakuanza, ulikuwa wapi? Hivi naongea na mtu kweli? Mtumishi, yani naona ghafla tu kuna uvimbe tu umeanza kuota. Huo uvimbe kwanza wakati unaanza ulianzia, yani nilikuwa wapi huo uvimbe unaanza? Maanake uvimbe ni tokeo la ulimwengu wa roho. Jinsi mnaona hata mtu, kuna mama sasa hivi anasema sijui nina uvimbe, sijui mafibroid.
Hiyo ni kazi ya ibilisi tu. Maana kazi ya uvimbe inaota sawa sawa kama mtoto. Huko nisiende maana si nikagusa vitu nyeti. Wakati wanapanda haya mapando, wewe ulikuwa wapi? Anasema wakati umepanda kitu chema, wakaja usiku wakapanda vya kwao. Wakati umefanyaje? Umelala. Unakoroma kabisa. Wao wanafanya ya kwao. Lakini leo tumeanza kuelewa, si ndio? Kuna aina nyingi za watu. Kuna aina ya kwanza ya watu ambao mpaka majanga yatokee ndio akili inaweza kukaa sawa. Wale wa ngazi ya juu kabisa hawaruhusu majanga kabisa kutokea. Hiyo ni tofauti. Hapa ni tofauti sasa ya nguvu ya ulimwengu wa roho. Kuna yule ambaye nguvu yake inaweza kuonekana paka tu majanga yatokee ndio nguvu inaibuka. Akiumwa, yeye ni mtaalamu wa kuponya. Kosa paka aponye lazima aumwe. Sema unanielewa? Yaani kuna mtu paka aumwe ndio akishaumwa, kwa jina la Yesu nimepata nguvu ya kuponya, ponya. Alafu kuna mwingine anasema yani mimi sikiliza, mimi ninatembea katika neema ya uzima. Kwa hiyo ugonjwa kwangu ni marufuku. Hao ni watu tofauti. Mmenielewa? Kuna mmoja anatembea na nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo lazima aumwe ndio nguvu yake ionekane. Na kuna mwingine anatembea katika neema ya uzima. Kwa hiyo ugonjwa hauruhusiwi kwake. Wote ni wa Mungu, lakini dimension tofauti. Mwambie mwenzako hivi, mpaka tunarejesha, kuna sehemu tulipata shida. Nani alipoteza kitu? Wewe kuwa mkweli tu. Maana tunakubali kwamba kuna sehemu tulipata shida, si ndio? Sasa si ukubali. Sasa ukibisha maisha yako unayajua. Kwani unaona maisha yako ndio yanavyotakiwa kuwa? Na maombi unavyoombaga ndio matokeo yake. Maana kuna sehemu ambayo haijakaa sawa, si ndio? Jamani tusaidiane. Paka unarejesha, kuna changamoto ilitokea, kikaibiwa, kikachukuliwa, kikaenda. Maana yake kuna sehemu niliteleza. Maana yake Biblia inasema wewe tunatoka kwenye utukufu hadi utukufu. Sasa kama nimepungua, maana yake kuna sehemu kitu kimetokea. Sasa nakirejesha. Kwa sababu nimefanyaje? Nimeelewa. Na mara nyingi tunapoteza vitu ambavyo Mungu ametupa au nafasi zetu kwa sababu ya kiburi. Kiburi hiki ni kivipi? Cha kudhani kwamba ni sisi tumefanya. Na shida na nimesoma, kwa hiyo yeah, unajua watu wananielewa kwa sababu unajua mimi nimesomea communication skills. Yaani mawasiliano nime jamani. Kwa sababu umesoma, si ndio? Yaani mimi watu wateja wanakuja sana pale kwangu. Unajua mimi najua kuongea vizuri sana na wateja. Sio Mungu tena, ni utaalamu wako wa kuongea. Ni utaalamu wa Mimi wanafunzi wananielewa sana kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kukaa na watoto, najua kuongea na watoto vizuri. Utaalamu wako, si ndio? Kuna wataalamu wanajua kuongea na watoto lakini watoto wanafeli kwa sababu sio yeye. Kuna roho iko hapo juu. Mwalimu anafundisha, akianza tu kufundisha tu pa. Watu wote pale ni weupe. Kwa sababu kuna roho tu iko pale juu. Inafanya tu wewe pale unaongea pale kwa ustadi. Taarifa inayofika kule kwa watoto ni muda wa chakula, muda wa chakula, muda wa chakula, muda wa chakula. Mtoto pale hawezi tena, anza tu pale chakula, chakula. Kwa sababu kuna roho ambayo wewe huioni inafanya vingine. Kwani hujaonaga mtoto wako unakuta anafaulu, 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 anafaulu. Ikifika mtihani wa mwisho, yule anayefaulu matokeo yanarudi mweupe. Hajai kwa kuta hiyo. Mtoto wako hajawahi kufeli. Tena hata sio mtu hata ambaye ni wa vibomu. Unajua vibomu vya kwenye ile darasani.
Anaficha kikaratasi labda ameweka kwenye chupi au kwenye sidiria, ndio hivyo, au kwenye soksi, au ameandika kwenye paja. So unajua kuna wao wataalamu wa namna hiyo. Mwanao hata hiyo tabia hanaga kabisa. Sema ehe. Wa mbele yake ni mtaalamu, wa pembeni yake ni mtaalamu. Wakati kikaratasi kinarushwa kikatua kwenye meza yake, mwalimu ndo amekiona, ambia mwizi wewe, mwizi ni wewe. Anachukuliwa, ndo kazi imeisha pale. Kila akijitetea haina maana yake kuna roho iko nje, kuna roho iko pale, sio yeye tena. Kwa sababu mwanangu ana akili kama za kwangu, mimi najua nilivaa. Haya, haina shida, usimwombee. Si ana akili mwanao? Ukifahamu kwamba ulimwengu wa damu na nyama unaanishwa na ulimwengu wa roho, kila kitu cha kwako utakuwa unakitilia maanani, hutachukulia kwa uwepesi. Kila kitu. Unapotoka nyumbani unaomba, unafika kwenye gari unaomba. Wasema wewe mbona kila siku ni unaomba? Kuna ulimwengu wa roho huko, wengine wenyewe hawalali. Maana nataka kuumba tabia ya kumtegemea Mungu katika kila kitu. Usitegemee akili yako hata kama una utaalamu ulionao. Nebukadneza alifundishwa adabu moja sana. Alijikuta kwamba kila kitu ni yeye. Akasema hamna haja ya Mungu, yani mimi ni kila kitu. Akamwambia una adabu hiyo. Sasa ngoja nikufundishe tu kwamba mimi ndio kila kitu. Piga mahesabu, mtu ameenda kuwa kama mnyamapori kwa miaka 7. Maweza tu mkasoma hapa tu kila siku tu, miaka 7 tu ameenda, Mungu ni wa ajabu sana. Miaka 7 ameenda porini, anakula kama huko na nini na nini na nini. Lakini swali kuna moja hatujajiuliza. Kwa hiyo miaka 7 yote hakuna mtu hata mmoja kuanzia viongozi paka wanaoongozwa waliojua kwamba jamaa hayupo. Yaani Mungu alifanya kwa wote wafahamu kwamba Nebukadneza yupo. Wakati anamnyoosha, kila mmoja bado alikaa kwenye nafasi yake kama ile. Swali langu ni hivi, panakuwa na vikao, walikuwa wanakaa na nani? Yaani ndio swali linapoanzia. Miaka 7 na hawakutaua mtu mwingine. Sio mke aliyeng'ang'ania kwamba mume wangu sasa hivi hajaonekana muda mrefu, mimi ndio bosi wenu. Hamna. Wala watu wa kiume ambao wanasema baba yupo, mimi ndio mkubwa hapa. Hamna. Kila mmoja alifiata mpaka miaka 7 imeisha, jamaa amerudi, maisha yakaendelea kama yalipoishia. Swali. Maana ulimwengu wa roho una nguvu kuliko wa ulimwengu wa damu na nyama. Kila mmoja alikaa kimya. Sema ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako usichukulie poa maisha. Kila kitu unachokiona asili yake ni ulimwengu wa roho. Usipuuzie. Usipuuzie kabisa. Unapojitiisha chini ya Bwana wa mabwana, maana yake unaruhusu maongozi yake yaanze na wewe. Maana yake nguvu zote ambazo zipo katika ulimwengu wa roho zitakuitikia wewe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nguvu inayoongoza ni ya kwake. Iko hivi, ulimwengu wa roho unaongozwa na the light and the darkness.
Nuru au giza.
And
Nuru na giza.
but what you choose
Lakini unachochagua
is what will determine matokeo yako.
Hicho ndicho kitakachoonyesha au kitakachopima matokeo yako.
Kama utachagua nuru, manake utatawala zaidi ya wengine. Ukichagua giza utatawala, lakini nuru ya kweli ikitokea unapigwa chini. Haijalishi una nguvu kiasi gani katika ulimwengu wa giza, nuru ikiija ile yenyewe haiwezi kuhimili.
Haleluya. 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 Sasa nimesema swala la surrender,
Kujisalimisha
mbele za Mungu. Unajua ulimwengu wa damu na nyama ukipitia dhoruba, sawa? Hakuna kitu kigumu kama kusurrender wakati unapitia dhoruba yenyewe. Unataka kujitutumua. Ngoja nimpigie shangazi yangu, ngoja nimpigie anko wangu, ngoja nimpigie rafiki yangu. Mungu anakuambia wewe surrender kwanza. Bado unang'ang'ana ng'ang'ana hapo. Connection. Hazifanyi kazi. Nilichojifunza, when it get intense,
inapokuwa nzito,
that is when the spiritual realm is so close to you.
hapo ndipo ulimwengu wa roho unakuwa karibu sana na wewe.
It's just waiting for your decision. It's just waiting for your decision.
Inasubiri tu maamuzi yako.
Which side are you choosing?
Ni upande gani unachagua?
Ndio maana mtu ukikutwa na janga la maana kweli, marafiki wanaokujaga ni wawili tu, kwenda kwa mganga au kanisani. Ikibana ile kabisa, yani ile yenyewe, yani achana hizi ambazo za kawaida kawaida tu. Yani umepigizwa yani ile kabisa ile. Labda unadaiwa deni kubwa, una madeni au una ugonjwa au kuna kile. Yani kuna watu ambao wanaotumwaga maalum. Kwa sababu huu ni upande ambapo ulimwengu wa roho uko karibu na wewe, unafunuka kwenda kwenye giza au kwenye nuru. Nasikia bana jamangu, kweli najua unaga kanisa, lakini kwenye hichi hebu tuende pale kwa mganga mara moja. Utatubu, haina shida, utatubu. Ndo lala salama yako hiyo. Kwa sababu ndio kipindi ambacho Mungu anataka kujitwalia utukufu kwenye hilo swala. Sasa ukinapokutwa na tatizo kama kubwa kama hilo, this is the moment faith is activated. Faith is activated.
Huu ni wakati ambao imani inaamshwa.
Someone can say, how is faith activated?
Mtu anaweza akauliza ni vipi imani inaamshwa
In the times that I am so down.
kwa wakati ambao niko chini sana?
Ile eneo la imani, the faith being activated.
Imani kuamshwa.
Because keep in mind, faith
Weka akilini kwamba imani
believes then sees.
ni hakika kwa mambo yasiyoonekana.
It believes then sees.
Inaamini kisha inaona.
It does not see then believe.
Haianzi kuona afu kisha kuamini.
I repeat.
Narudia.
The time faith is activated,
Wakati ambao muda imani inaamshwa,
when your life is at low,
maisha yako yakiwa chini sana,
when your life is at chaos, your life is very chaotic.
maisha yako yakiwa na vurugu, maisha yako ni vurugu,
You know, you are in stress, you are in depression,
upo katika msongo wa mawazo na mkandamizo,
you're in a point of no return.
katika namna ambayo hauna cha kufanya.
Huwezi na kurudi, yani upo kwenye nafasi ambayo njia ndio imeishia hapo, ndio kikomo. Point of no return. This is where the real faith is activated.
Hapa ndipo imani halisi inapoamshwa.
Because this time when faith is activated,
Kwa sababu wakati huu ambapo imani inaamshwa,
you are told to believe before you start seeing.
unaambiwa inabidi uanze kuamini kabla hujaona.
Hapa ndo kwenye changamoto inapoanza. Wewe mfano unadaiwa, alafu mtumishi anakwambia ondoa shaka, limeisha. Naambia mchungaji, hebu tuheshimiane bwana, wewe niazime hela alafu mengine yaendelee. Mambo ya imani alafu hamna kitu. Unataka nifungwe au? Mtumishi, kesho mimi nafuatwa na hela. Unaambia leo jioni, wewe muamini Mungu imeisha. Mchungaji sikiliza bwana, nakupenda na nakuheshimu. Niazime. Mimi nimekuelewa Mungu anaweza, lakini hebu anza kidogo na kitu nikaone. Wakaiona kabisa angalau hata kidogo hata kwamba kuna hapo unaambia wewe muamini Bwana wa mabwana atafanya. Ambia mtumishi, sikiliza, na muda mfupi sana. Imani sasa ndio inakwambia wewe amini imeisha, alafu ndo inaanza kutokea. Kwa nini haitokei? Kwa sababu kwanza hatuamini, ndio maana haitokei. Tunataka kwanza tuone alafu ndio itokee. Alafu imani haiko hivyo.
Imani unaamini kwanza kwamba imeisha, alafu ndio inatokea. Maana yake imani sinakuleta katika ulimwengu wa roho. Unaona kabisa kule imeisha, ndio maana unaamini. Lakini huko kwenye damu na nyama bado haijaonekana. Wewe unaanza kukaa kwenye mazingira kwamba Bwana Yesu asante kwa sababu imeisha. Wanakuona wote wote wewe ni chizi. Mimi kuna mtu mmoja sitamtaja jina. Yalimkuta. Sema yalimkuta. Yalimkuta. Wako wengi humu ndani ambao yaliwakuta. Nilikuwa nawaambia hivi hivi jamani, mtumishi, hiyo imeisha, ondoa shaka. Mara zote niliwaambiaga hivi, ukikutwa na jambo usifanyaje? Usilie hata siku moja. Limekubamiza vizuri, yani ngaa. Tulia. Usilie kwanza. Yaani kinauma lakini usilie. Ili umepigwa pa. Tulia kwanza, yani usilie kwanza. Maana unaona pigwa pa. Mchungaji, haujui tu. Nimehangaika mimi. Kuna watu walibeba. Unapiga tukio mpaka ukiangalia majirani unasikia vile wanakucheka. Yaani unapiga tukio sema afu unaambiwa kama hapa ninavyowaambia, usifanyaje? Usilie. Kibinadamu na kuhakikishia ni ngumu. Mfano, umetoka ba kupata mshahara wako mfano, si ndio? Mwisho wa mwezi labda 700,000. Umeibeba ile 700,000 yako. Una njiani wamekwapua. Ejo, yaani unasikia vile Mungu ameamua kuniacha kwa kasi ya 5G. Okay, ni swali tu jepesi. Una hiyo 700,000 imebebwa, utafanyaje? Tamani tu ukweli kabisa, ukweli tu. Hivi unafahamu kuna ile hali ambayo unasikia vile naona Mungu unaamua kucheza na mimi kombolela, si ndio? Yaani unasikia kabisa hapa nimepigwa kidali alafu po. Unajua ile umepigwa kidali alafu po. Yaani usinishike. Yaani unasema hapa kabisa Mungu amefanyaje? Ameniacha. Lakini cha ajabu ni kwamba ukilia unaweka muhuri kwamba hiki ni cha kwangu. Ukitoa machozi kwenye shida ni muhimu. Lakini ukikutwa na janga usiwahi lia. Ni ngumu. Kwa sababu ukianza kulia unaanza kulia kwa mfumo kwamba sio wa shukurani tena, ni wa lawama na manunguniko. Nje nisingepita labda. Labda mimi. Lakini haujui nini kimetokea katika ulimwengu wa roho mpaka kile kitu kimetokea pale. Maana kwa nini nakwambia usilie? Kwa sababu inawezekana kilichofanyika ni kwa manufaa yako au kwa hasara. Anasema ukikutwa na jambo baya, ukikutwa na jambo, amesemaje? Tafakuri. Tafakari kwanza. Sasa siri hapa ni kwamba janga likikukuta la maana, umebanwa huku, umebanwa huku, umebanwa huku, umebanwa huku, labda unasingiziwa. Ambia hamna huyu muuni tu yani, sio ni wengine hapo kusema ndio ameiba hela huyo. Jamani, unajitetea pale, yani kila mmoja hakuamini. Sijui panakuwaga na nini tuchozi unaanza huku tui cha kwanza. Vipi? Tutaona Mungu wangu.
Unaingia chooni unalia, baadaye unapiga askofu wako. Askofu, vipi? Mimi kuna mtu simtaji jina, wamekutana na matukio, amehifadhi hela sijui. Baadaye ikaja kama taarifa, mchungaji. Sasa hiyo bado ana nguvu nguvu hata. Mchungaji, vipi? Sasa hapa ibilisi anataka kumwahi. Ametoka kanisani hapo, sawa? Anafika eneo la tukio. So unajua unaweka hela ambao unajua ile kitu ambao unaweka hela sehemu ambao unajua hakuna anayejua. Alafu unafika haipo. Yaani unaweza ukakaa chini. Maana unajua hii ni siri yangu, maana wakati unaweka umekagua hapa ni mimi peke yangu najua, hata mke wangu hajui. Unajua ni mimi kama mimi. Umeweka pale, umeweka. Unarudi sasa hapa kuja nipange vitu vyangu, unafungua hivi mweupe. Sasa kwa sababu kwanza ni siri, hakuna anayejua. Kwa sasa unaweza kwanza kuanza ninaitwaje hii siri? Unakaa chini kwanza, unavuta pumzi. Ilikuwa ni kosa kwenda kanisani leo nini? Nimeenda kanisani afu nimerudi nimeibiwa. Sema kuna mtu ananielewa? Yaani unakaa mfumo ambao yani sasa Mungu nichukue na mimi sasa. Hela zimeenda na mimi nichukue. Sema kuna mtu ananielewa? Wewe hujaibiwa ndo maana. Ukiibiwa ndo utanielewa. Wewe mimi nakwambiaje? Mimi yalinikutaga zamani. Nilificha hela sehemu fulani, nimerudi haipo. Yaani nilichanganyikiwa. Nilikagua kote mweupe. Nikatoka chumbani nikaja sebuleni nikakaa. Akili ilivyokuwa ajabu, nikaanza tena kutafuta pale na pale sebuleni, labda ipo pale sebuleni. Na unajua kuna namna akili inakuwa inaenda mrama. Nimeweka pesa chumbani, lakini nimetafuta chumbani hamna, naanza kutafuta na wapi? Na sebuleni. Akili imeshazuzuka. Na hey. Haipo kwenye gari labda najua pesa niliacha kwenye chumba lakini haipo. Nilifumua fumua kila kitu pale, wapi? Nikauliza wahusika wangu, wakasema hatujaona wala nini. Hela yangu nilikuwa nimehifadhi kwa ajili ya mambo yangu fulani, unajua. Mtumishi akikukuta ni rahisi kukucheka, haina shida, unajua Mungu. Yakikukuta. Nikamwambia, nikamuuliza wa kwanza, akasema hapana sijaona si nini. Hapana si. Ndio kile kipindi ambacho unaona wote ambao upo nao pale wote ni wezi. Wote. Wote wanakudanganya tu, yani hata huyu ni mwizi, anaweza akawa mwizi huyu. Sio kama mnanielewa lakini. Mnanielewa? Roho inaniuma. Ni hela nyingi. Hela nyingi kama milioni kadhaa hivi. Yaani moyo unaniuma. Kwa sababu hata laki tatu atangeiba sawa. Yote hii jamani, hata huruma hana. Yote. Hata kuacha hata ushahidi kwamba angalau nilipita. Yote. Yaani hata mna hata ushahidi. Nikasema sijui nifungue Zaburi huyu. Sijui ile Zaburi yetu ile. Sijui nimfungulie Zaburi huyu nimpige vifungu. Nitaka kubadilisha tena Biblia hiyo Albadiri. Yaani nataka nimpigie Albadiri ya Biblia. Ambia huyu hana adabu. Amegusa masiwa Bwana huyu. Unajua hapa ni mazoea, ni mazoea yameanza, mazoea yameanza huyu. Kuna vifungu vya hawa watu. Nataka kumfungulia Mungu akaniambia kijana, kijana, shukuru kwa yote. Mwambia Mungu, yake hiki ni shukuru. Hapana, huyu kuna vifungu vyake huyu. Kuna vifungu. Kuna vifungu. Hapo ni hasira ya kuibiwa. Nataka nipige fungu moja kwamba yani mpaka ina asubuhi nimfahamu mwizi na mjuaje kichwa labda kivimbe au nini. Unajua kuna namna maombi yako nataka kufanya. Mungu akasema hapana. Wewe shukuru. Asa Nilikuwa nashukuru huku natetemeka hivi. Haba wewe kwa sababu wewe umevuka, basi Mungu ni mwema. Lakini mimi kipindi hiko nilikuwa natetemeka hivi. Nashindwa, hapana. Natoka zangu nje, nazunga nje. Sielewi. Wakisema mtumishi uko salama na sisi ni mwizi ni. Yaani kuna namna, yani sielewi. Yani unajua ukiibiwa, yani moyo unaniuma. Lakini anasema katika hali kama hiyo unayokuwa, shukuru. Alafu ukishamshukuru wewe msifu tu. Sasa huyu mtu aliibiwa hapa juzi. Alivyoibiwa anapiga simu, anatemeka hivi. Mchungaji, hiyo hela yangu sijui nini na nini na nini na nini. Ameongea mengi, mimi ile na kile. Nikamsikiliza. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Nikamwambia lakini cha kwanza naomba usilie. Kosa kukumwambia usilie. Yaani ndio ilikuwa ndo kosa, usilie. Nasikia najua muziki tayari ushaanza hapa, tayari pameshaiva. Nikamwambia usilie, sawa? Sawa mchungaji. Naambia mbona toni imeshuka? Wewe tulia, kuwa na amani, sawa? Wewe mshukuru Mungu. Kaambia wewe mshukuru Mungu, kuwa na amani, mambo tu yatakaa sawa. Sawa. Ambia vipi? Nikamwambia haya, nikaona huyu hataweza kuomba, hata kuomba hataomba huyu. Basi nikamwambia tu Bwana Yesu, hebu kuwa pamoja naye, mpe amani yako. Hii ni wiki yetu ya urejesho. Wiki ya urejesho yeye ndo anaibiwa. Sasa sijui inarejeshwa kwenda wapi? Yaani cha kwake ndio kinaenda baada ya kurejeshewa. Nikamwambia wewe kuwa na amani. Bwana ataweka bayana yote. Kuwa na amani kabisa. Umeelewa? Nikamwambia pale, akasema amen. Tukalala. Asubuhi hata ile kukwambia umeelewa? Sauti hata haisikiki hata kwa umeelewa? Sawa. Watu wenyewe ukiwaona tofauti na majanga. Baada ya hapo sasa sema ehe. Asubuhi ikafika sasa sema ehe. Aliiba kama milioni sijui milioni sijui nini. Eti hajakaa sawa. Grrr. Kutoka kwenye simu ambayo maana naambia Mungu ataka bayana na hela itarudi. Wewe kuwa na amani tu. Mtumishi, kumbuka umepigwa tukio ambao hujui nani amekupiga tukio na kichwa kimeshapanda hivi. Akarudishiwa hela ya kwanza. Amount angalau ya kwanza. Asubuhi krang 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 krang. Kama anandai figo ya kushoto. Krang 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 krang. Vipi? Mchungaji sasa hivi ana yani namshukuru Mungu yani mtumishi yani sasa hivi wamesema kama 300,000 hivi kwanza yani ambia vipi? Basi mtumishi sema na mengine irudi yote. Nikamwambia wewe muamini Mungu. Lakini ukweli akaujua kesho yake tu nani mwizi. Alimjua tu kesho yake. Mungu akimpa nafasi ya kuja kuongea Yesu labda atakuja kuongea mwenyewe. Si basi kuongea zaidi hapo, lakini akamjua mwizi. Na wezi hawafananagi mtumishi. Anayekuibia hafanani. Unabaki he ndio wewe. Lakini akawa na amani. Lakini lengo nachosema ni kwamba ukikutwa na mabaya, dhoruba imekupiga, usilie. Hakikisha una amani, kwa sababu ibilisi anachotaka cha kwanza ni kuharibu amani yako. Amani ikishaharibika, huwezi kufikiri sawa sawa. Usipofikiri sawa sawa utafanya maamuzi ambayo ni ovyo. Ukifanya maamuzi ni ovyo, ibilisi anashikilia yale maongezi yako kama hatia katika mahakama ya kimbingu. Anasema Mungu aona. Sasa anasema tunafanyaje?
Anasema ukikutwa na magumu sana huwezi kufanya chochote, hata kuomba hapaombekagi, unajua eh? Anakwambia ufanyaje? We msifu. Hapo ndo kwenye siri. Sema hapo ndo kwenye siri. Sema hapo ndo kwenye siri. Fungua Zaburi ya 22.
Zaburi ya 22 kuanzia mstari wa kwanza.
Tatu. Anzia tatu.
Kuanzia mstari wa tatu.
Tatu tu.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel, baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaha wa watu.
Soma hapo juu tu. Haya mambo ya mdudu mbakishe mwenyewe. Anza hapo juu tu, phase ya juu tu. 22 3.
Zaburi 22 mstari wa 3 mpaka wa 5. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel, baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka.
Basi. Nimekwambia tatu. Kwa maana yake hapa inasema na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Mungu anakaa wapi? Sema kwenye sifa. Kwenye sifa. Kwa kama kuna minyororo, kuna dhoruba imepiga, imeruhusiwa kuja hapo, ukianza kusifu, yeye anafika. Na sifa inatolewa na mtu ambaye ana hakika kabisa, mimi kwa nguvu zangu siwezi. Nimeishia kikomo na kutegemea wewe Bwana mabwana, wacha nikusifu. Tuko sawa? Tuko sawa? Njoo 16:11 Zaburi.
Zaburi 16 mstari wa 11. Utanijulisha njia ya uzima mbele za uso wako. Ziko furaha tele na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Sema tena.
Utanijulisha njia ya uzima mbele za uso wako, ziko furaha tele na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Sasa kitu ambacho nataka hapa ukifahamu chap chap. Moja, anakaa katika sifa, maana the presence where he resides is praise. Uwepo anaokaa Mungu ni uwepo wa nini? Wa sifa. Akishakaa hapo, anasema kwenye hizo sifa zake ndio kuna furaha, si ndio? Kwenye hizo sifa ambazo yeye yupo. Yaani ukiona sema ambapo kuna sifa, yeye yupo, anaketi hapo. Tuko sawa? Na akiketi hapo kwenye hizo sifa kuna kitu kinachoitwa furaha. Penye sifa tu anaachilia kitu kinachoitwa furaha. Sawa? Sasa ukija kwenye Nehemia anasema your joy is my strength.
Furaha yako ni nguvu yangu.
Si ndio? Anasema his joy is our strength.
Furaha yake ni nguvu yetu.
Maana yake ukianza kusifu, sawa? Ukianza kusifu unaruhusu uwepo wake. Sawa? Uwepo wake ukishakuwepo, ndani ya huo uwepo ambao upo kuna furaha. Wewe ukiwa katika huo uwepo ambapo kuna furaha, madam unafanya wewe, unapomshukuru, unapomsifu, anaanza kukujaza nini? Nguvu. Akikujaza nguvu inayotokana sasa na ule uwepo, sawa? Ndio unasema sasa nguvu yake, I mean furaha yake ndio unaochomoka nayo sasa, unakuja katika hiyo dhoruba yako ambayo inayokukuta hapo. Kwa dhoruba haiwezi na kukaa na wewe kwa sababu gani? Wanashangaa, mtumishi, mbona umefiwa afu unacheka? Naambia sio mimi, kuna nguvu ambayo ninayo ambayo imetokana na kumshukuru na kumsifu huyu Mungu.
Kibinadamu inashindikana, lakini kiungu inawezekana. Wewe piga mahesabu, Yosefati mfalme amezungukwa na majeshi matatu. Majeshi mangapi? Sio moja mtumishi, matatu, yote yanataka kumwangamiza kwa wakati mmoja. Akapeleka ile barua mbele za Bwana, akasema Bwana, hapa nafanya nini? Bwana akamwambia, sikiliza, usifanye mambo mengine yote, achana nayo mengine yote, wewe tanguliza nini? Sifa. Hivi tuwe wa kweli, tuwe wa kweli tu mtumishi. Wale makuhani na wanasifa wao wanajua tunasifugi Mungu kwenye hekalu. Alafu ndo wanaambiwa nje kuna majeshi wamekaa kule na nguo zao na mishale na mikuki. Alafu hawa jamaa wamevaa nguo za kikuhani tu. Alafu ndo Mungu anasema hao ndo watangulie. Ingekuwa wewe ndo mwanakwaya mtumishi. Hivi tufanye hivi hapa Mbeya, si mfano, si ndio? Labda kuna maandamano, si ndio? Polisi wametanda hapa mzee, wamekaa kinamna nini? Obvious kikawaida lazima watonge labda maaskari mbele, si ndio? Na nyinyi wapambane nao, afu nyinyi ndio mpite kama waumini. Alafu Mungu anasema waimbaji wenyewe ndio nyinyi, si ndio? Eti msimame kule mbele mpige mapambio. Hey, na mshangaa Bwana Yesu we. Unajua watu wasema, mwambie sikiza mfalme, sikiza tuheshimiane. Sisi ni wanakwaya bwana. Sisi sio wapiganaji. Tumefundishwa kufanyaje? Kumsifu Mungu, sio kupigana. Wale kule wana mikuki, wana mishale. Tukipigwa mshale. Kwa bahati mbaya nikapigwa kisu, ehe. Si kama kuna mtu ananielewa? Yaani imeenda tofauti na matarajio ya kila mmoja. Anasema tanguliza watu wenye sifa, wa sifa ndio watangulie mbele. Kule majeshi matatu yanawaangalia hivi. Tuone nani anayechomoka hapa. Alafu eti wanaochomoka eti ndio akina Sara. Niko chini ya niko chini. Hakana chochote kako kenyewe kama kenyewe. Alafu wote wenye nguvu nguvu wako nyuma, yani wao ndo wako nyuma kabisa, huko nyuma kabisa. Tangulia mbele ni wale ndo akina Messi hawa. Ndo wako mbele, waimbaji hao. Akina Messi, akina Sara. Akina Ulindula. Ndo wako mbele hao. Na wachezaji. Yani sio unajua ndio mnatangulia mbele pale. Si mnanielewa? Ile mzee step ziko mbele pale, step na waimbaji. Mapolisi wametana kule, wamevaa yale madude yao, wako na mabomu ya machozi kule. Nyinyi ndio huko pale mzee. Utasikia mtumishi haukusikia sawa sawa. Kwenye hili swala, mtumishi tusaidiane tu. Hapa hukusikia sawa sawa. Lakini yani Mungu anapofanya tofauti na sisi tunavyofanya. Akasema mimi kuna utaalamu katika ulimwengu wa roho, mkinisifu mimi hii kazi inakuwa nyepesi. Nyinyi kazi yenu tu ni mnisifu, mimi nifanye ya kwangu. Nakupa siri moja. Kwa sababu huyu aliyefanya hivi sio wa kwanza. Ukija kwa Joshua hivyo hivyo. Badala ya kuweka pale kikosi cha bomoa bomoa, wakaambiwa eti wapige tu wazunguke mara ya kwanza, wazunguke mara ya pili, imefika saba pigeni tu kelele. Eti na baada hapo eti kutoka shuka. Haieleweki. Umeenda kwa Gideoni, yeye akaambiwa wazunguke afu piga matarumbeta. Matarumbeta. Mwambie mtumishi, hivi una akili wewe? Ndio hiyo ambapo sasa unafika kwenye dhoruba yako pale ofisini wamekusingizia nini, afu unaambiwa ukifika, ukikaa pale chooni imba tenzi. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea Na wewe pamoja, oh, na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe. Hapo umeambiwa andaa ripoti ya kuja kujitetea hela imepoteaje kwenye department yako. Hela imepotea, njoo utuambie hela imepoteaje, maana wewe ndo tulikupa hela na imepotea. Umeweka hela kwenye drawer, hela haipo. Alafu Mungu anakuambia imba tenzi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Hapo umeambiwa andaa ripoti. Umemaliza kuimba hii nyimbo pale chooni, maana huwezi kuimba mbele za watu labda, maana ni wapagani wale. Umetoka. Umetoka. Story imebadilika. Anakuambia mtumishi, ile hela fulani ndo alichukua Bwana. Maana kitu ambacho kilibidi kikuangamize hakikuangamizi tena. Kitu ambacho kilibidi kikushushe kinakosa nguvu tena ya kukushusha. Kwa sababu Mungu anakupa wimbo. Kwa sababu siri ambayo nataka nikwambie, malaika wanakaa sehemu ambapo pana sifa. Kwa hiyo sifa ya ukweli ikitolewa lazima waje. Siri ni moja. Nyumbani kwako, hata kama wewe sio mtu wa kupenda mziki au nini, jifunze kuimba mara kwa mara tenzi hizi, au weka hata mziki pale wa Mungu, wa tenzi au wa nini. Siri ambayo ipo, kuna kawaida katika ulimwengu wa roho wa malaika, hata kama sio wa kwako, wana tabia ya kutembea na kuweka vituo kwenye sehemu ambapo kuna nyimbo hizi za kiungu, wanaweka kituo pale. Kwa hiyo panakuwa ni sehemu ambayo wanakuja mara kwa mara. Kwa hiyo uovu hauwezi kuingia pale, kwa sababu the presence, inakuwa iko pale.
uwepo
Ni kama mtu ambaye amepulizia perfume, hata kama anaondoka kwenye ile chumba pale, ile perfume bado inabaki pale pale. Mtu ambaye hafanani na ile perfume hawezi kaa mle ndani. Vivyo hivyo, uwepo wa Mungu ukiwa unakaa pale, malaika wanakuwa wanaweka kituo pale. Wanaweka kituo hata kama sio wa kwako, wana tabia ya kupitia sehemu ambazo zina hizi kitu. It's a fragrance in the spiritual realm.
Ni harufu au manukato katika ulimwengu wa roho.
And it's a frequency that they can sight it from afar.
Na ni mawimbi ambao wanaweza wakayahisi kutoka mbali.
Kwa hiyo wakiyaona mawimbi sehemu fulani, wakiona rangi fulani ya ule uwepo wa ile nyimbo, wanasema pale pale, hebu tufike kwanza pale, tufike kwanza pale. Kwa hiyo wakishafika tu pale, Wakiwa na mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, kuna mambo ambayo hutaweza kuyapitia tena, kwa sababu ule uwepo hauruhusu uwepo mwingine tena kuingia pale. Lakini ukichanganya nyimbo nyimbo, leo umeweka bongo flavor, leo umeweka sijui nini, umeweka upuzi upuzi gani, hakuna malaika anayetua hapo, hata kama unaomba usiku, kwa sababu mziki una tabia ya kufungua ulimwengu wa picha, una tabia ya kufungua, ina activate the realm of images, visualizations.
Inaamsha ulimwengu wa picha na maono.
Ukijifunza kuimba wakati wa dhoruba, hata kama unakuta umefiwa au kuna changamoto imekukuta mifugo yako au kuna kile, usilie kwanza, tulia chini, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu hata kwa hiki najua uko pamoja nami. Unanyanyua sifa mbele zake, unaanza kuimba, unaanza kuimba. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mate, usifiwe. Msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Emanueli linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Wanashangaa inakuwaje dhoruba imempiga afu anaimba? Maanake unaambia Bwana Yesu, najua hujaniacha, natambua hujaniacha. Ni kweli dhoruba imenipiga, lakini nafahamu wewe ni nani kwangu. Ni kwa kitambo tu, ndio maana nanyanyua sifa yangu kwako, kwa sababu kwenye sifa wewe unaketi. Hata kama dhoruba imeachiliwa na wewe, nikiimba najua bado nakuleta kwangu. Kwenye mambo yangu ninayoyapitia, ninakuactivate urudi kwangu, kwa sababu anaketi kwenye sifa. Ukilia hakai kwenye machozi, anasema nakumbuka, lakini hakai kwenye machozi, anakaa kwenye sifa. Kazi ni moja, anza kumsifu. Nasema kazi ni moja, anza kumsifu. Nasema kazi ni moja, anza kumsifu. Wanashangaa, mama, inakuwaje umeibiwa unacheka? Unasema namfahamu ninayemtumikia, ninamfahamu Bwana wa mabwana, hawezi kuniacha, hawezi kuniacha, yuko pamoja nami, karibu zaidi ya mume niliye naye. Nimevunjiwa duka, nimeibiwa, ni sawa. Unafanya nini? I introduce you the side of God of praise.
Inakutambulisha kwako upande wa kusifu, upande wa Mungu wa kumsifu.
When you praise and worship him,
Unapomsifu na kumwabudu yeye,
he understands what you are going through.
anaelewa kile unachokutana nacho.
That's the mystery of praise and worship in winning our battles.
Hiyo ndio siri ya kusifu na kuabudu katika kushinda vita yetu.
You don't have to pray because he understands even before you speak.
Hauhitaji kuomba kwa sababu anaelewa kabla hata hujatamka.
I introduce you another technology in the spiritual realm.
Ninakutambulisha kwako teknolojia mpya katika ulimwengu wa roho.
Praise and worship.
Sifu na kuabudu.
When things are hard, things are not in sight,
Vitu vinapokuwa vigumu, vitu vikiwa havipo sawa,
you cannot understand what is going to come.
hauelewi nini kinakuja.
You are at the dead end point.
Upo katika wakati wa mwisho.
Praise, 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 praise.
Msifu, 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 msifu.
Yes.
Ndiyo.
Watoto wako kweli hawaeleweki shuleni, hawaeleweki ni kabisa, hawaeleweki. Wamekuja pale na ripoti mbaya. Kweli afya yako haieleweki. Kweli ndoa yako haieleweki. Biashara kweli imepata changamoto. Kazi kweli, ofisini kweli watu hawakuelewi. You don't have to cry.
Hauhitaji kulia.
Bring the praises to him.
Mpelekee sifa.
The secret, when you pray, you ascend to him.
Siri, unapoomba wewe unaenda kwake.
To him.
Kwake.
When you pray, you ascend to him.
Unapoomba unapanda kwake, lakini unaposifu yeye anashuka kwako.
But when you praise, he descends to you. I repeat.
Narudia, unapoomba wewe unapanda kwake,
When you pray, you ascend to him. But when you praise, he descends to you.
lakini unapomsifu anashuka kwako.
And when he descends, when he descends, I say when he descends, whatever that is not of his like to you
Na akishuka, akishuka, nasema akishuka, chochote ambacho hakiendani na yeye kwako
must pave the way.
lazima kiachie njia.
It must pave the way.
Lazima kiachie njia.
Because the one who deserves your praise has arrived.
Kwa sababu anayestahili sifa yako amefika.
Has arrived. Has arrived.
Amefika. Amefika.
You are going through things that are unspeakable.
Unakutana na vitu ambavyo haviwezi kusemeka.
Praise.
Msifu.
Praise.
Msifu.
Na siri ya kusifu ambacho Mungu alituambia tusifu, mambo yakiwa magumu, ikiwaje wewe sifu. The reason ni kwa sababu kwenye ubongo tuna sehemu mbili, ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto. Ubongo wa kushoto ndio unaohusika na tafakuri, ndio unaohusika na kuchakata maneno, ndio unaohusika na taarifa za kuchakata taarifa. Lakini ubongo wa kulia unahusika na kitu kingine tofauti kabisa. Inahusika na the sound.
Na sauti.
Sound.
Sauti.
Kwa hiyo wakati unamsifu Mungu, ubongo wa kushoto ambao una taarifa zako kwamba wewe umeshindwa, wewe umepigika, wewe maisha ni magumu, maisha hayawezekani tena, ndio mwisho wako. Ule ubongo wa kushoto unafunga, unafunguliwa ubongo wa kulia tu ambao ndio unayo activate the spiritual realm to be activated to you.
Unafungua ulimwengu wa roho ili uanze kufanya kazi kwako.
So when you praise, ubongo unaosema kwamba mimi siwezi, mimi nimeshindwa, ndio mwisho wangu, unafunga, unafungulia ubongo ambao ni wa kiungu tu.
Kwa hiyo unaposifu,
Na ubongo huu, cha maajabu ni kwamba kwa wengi wetu umefungwa. Kwa sababu mtu anapozaliwa tu akiwa na miezi miwili mpaka miaka miwili hapo, ubongo huu unakuwa na asilimia kama 99 uwezo wa kuona mambo ya ulimwengu wa roho, ubongo wa kulia. Ikifika darasa la mpaka unamaliza darasa la 7, inabakigi cha ajabu, inabaki kama asilimia 10 tu. Ukimaliza chuo inabaki 2, kwa sababu unaufunua ubongo au upande ambao ni wa taarifa tu, lakini sio ubongo huu mwingine. Nitakuja kuelezea siku nyingine. Kwa hiyo unaposifu unafungua upande huu. Ndio maana unashangaa unaweza umetoka kusifu na kuabudu vizuri, ukilala lazima uone maono. Maono huwezi kuyakosa kwa sababu umefungua huo upande. Mwambie mwenzako nimeelewa, nimetambua. Sasa hivi mimi nasifu tu. Hata anifinyaje, mimi kazi yangu ni kumsifu Mungu. Huyo anayefinya sihusiki naye. Atakayehusika naye ni naye msifu huyo. Maana akishuka huyo ni naye msifu. Huyo anayenifinya ataisoma namba. Mwambie mwenzako acha kupambana na mtu anayekufinya. Wewe msifu, anaweza kumshughulikia anayekufinya. Hai! Haya ya. Ukiumwa unafanya nini sasa hivi? Ukikutwa na dhoruba unafanyaje? Wakikusengenya, wakikusingizia, wakikudhulumu. Kwa nini unasifu? Kwa sababu anayehusika na kushughulika na huyo anayekufanyia hayo anashuka, na akishuka uko tayari? Maombi yako ya leo Ni ya shukrani. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu. Maana yake kwenye sifa, unaona Bwana Yesu, mimi kama mimi kama Joshua siwezi bila wewe. Mimi kama mimi, ni wewe. Maana sifa ni ishara kwamba wewe una nguvu kuliko mimi, maana nakusifu. Haya yanayonisumbua haya ni ya kwako, sio ya kwangu. Unahamisha. Mwambie ninahamisha vita yangu, naihamisha kwa Bwana wa mabwana kupitia sifa. Biashara inapata shida, sifu. Ndoa inapata shida, una ugonjwa, utumishi changamoto, wanakusengenya siku kusingizia, wanakulaumu, sijui hawakuelewi, watakuelewa tu, kwa sababu Bwana akishuka. Hey,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi